Lisikilizwe, lakini pia kuna kipenzi wenu yupo hapa, Maalim Dimoso. Kwa hiyo inshallah kheri, naona achukue na fursa.
Qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah asema, enyi mlioamini, okoeni nafsi zenu na nafsi za familia zenu dhidi ya moto wa Mwenyezi Mungu, kuni zake ni watu na nini na mawe. Unasimamiwa na malaika, waongeke hao. Allah anapowaambia waje jiokoeni, anayetakiwa ajiokoe yuko sehemu ya nini? Ya hatari. Tuyaangalie maisha ya ndoa ni sehemu ya hatari. Tumuombe Allah atupe utulivu tupate kusikia maneno yake. Tupo katika zama za hatari, mtu yuko tayari kukimbia darasa kwa sababu akasikize mpira. Wallahi nasema yeyote atakayeinuka kwa sababu anakwenda kumaliza kusikiza mpira, huyo hakuswali kwa ajili ya Allah, alikuja kufanya magumashi msikitini, na Mungu amuone kwamba huyo hana dini. Tusemeni amin. Atakayeinuka kwa ajili ya kwenda kuangalia mpira akaacha maneno tohara ya Allah, yani akafa hisia, hana hisia ya maneno ya dini, anaenda kwenye mpira, huyo hakuingia msikitini kwa ajili ya nani? Ya Allah. Sasa kama unainuka inuka, lakini Allah akuandikie jeshi la malaika likuwekee rekodi kwamba ulisikia mawaidha na ukainuka ukadharau. Allah naye akudharau duniani na akhera. Bwana semeni amin. Wewe bwana unayeminya pale sema amin. Yaani hata ukinyamaza ngome ishaandikwa. Yaani tunapata tabu kupata watu wa kusikia maneno ya dini, lakini ibilisi wa kusikiza mipira anafanya nini? Anawapata. Huu msiba mkubwa. Sasa aya inatangaza kujiokoa. Zoezi la uokoaji linaonekana zito. Anayejiokoa hajitambui na anayeokolewa, yani wote hawajitambui. Kwa hiyo ili zoezi la uokoaji liwe jepesi, kwanza muokoaji ajitambue. Allah atujalie waokoaji tujitambue. Lakini zoezi liwe jepesi, hawa tunaoongoza watupe ushirikiano ili zoezi liwe nini? Jepesi. Sasa hivi kuna kilio, wanaume wengi, kama kuna mahala tutaangamia ni kufeli kuwasimamia wanawake majumbani. Tunaoa ndoa Kiislamu, lakini ukienda kwenye majumba Uislamu haupo. Wanaume tunateketea na mipira, wanawake wanateketea na masizoni majumbani. Hii ndio nyumba za Waislamu hizi, nyumba haina amali. Yaani nyumba ya Muislamu kutwa nzima haina nini? Haina amali. Ndio nyumba za alizoacha Mtume za salama hizi. Dini leo imekuwa sehemu ya lawama tu, mtu akijitahidi sana Uislamu uliobaki na kuja kuswali. Tena watu wako tayari kuswali lakini hawapo tayari kusikiza maneno ya nani? Na leo ndio kuna mpira mnyama anacheza. Utaona magumasha anaingia msikitini kuondoa lawama. Sasa wamkute imamu ndo anasoma sura ndefu wanaanza kusengenya. Mimi ndo maana nilijua tu. Ningejua nisingekuja. Mnasema kweli sio kweli? Yaani hata useme, lakini kuna watu wamechomoka, wasema wewe sema, si tunaenda kwa mnyama. Hao watu wakosekani. Au mnasemaje? Allah situjalie udhalili huo sie. Zoezi la kujiokoa ni zito kwa umma. Kama kuna mahala tunafeli Waislamu, nyumba nyingi Uislamu hamna. Wanaume wengi leo tumebakia tunaswali kama wabunge. Yaani nyumba nzima mwanamume anakuja kuswali peke yake ni sawa sawa na mbunge anakuja kuwakilisha nini? Jimbo. Allahu Akbar, godi mi mbunge. Wabunge. Ili balaa. Bwana, kwa nini zoezi la uokoaji limekuwa zito? Ni kwa maana waokoaji hawajitambui na waokolewa. Mke hawezi kukupa ushirikiano kwenye zoezi la uokoaji mpaka ajue thamani yako. Baya mastura tuliokuwa nao majumbani, thamani ya mume hawajui. Hebu tusome hadithi mbili tatu hapa, tuseme inshallah. Maisha ndo haya haya. Maana kuna mwingine bwana Aisha, kuna haki za watu, lakini hao kwenye mipira hapa tumeelewa, si tuelewe hapa. Hadithi ya kwanza inasema hivi, wa an Jabir radhiyallahu Annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, thalathatu la yaqbalu Allahu lahum salatan wala yarfa'u lahum ila samai hasana. Watu watatu swala zao hazikubaliwi, wala ibada zao mbinguni hazifanyi nini? Hazipati malipo. Miongoni mwao wal mar'atu sakhitu alaiha zawjuha hatta yarda, ni mke aliyekasirikiwa na mmewe mpaka mme afanye nini? Amkunjulie. Hadithi hii ina maana mke aweze kafanya ibada yoyote atakayokubali ikiwa hajaridhiwa na nani? Haya, wake tuliokuwa nao wanajua haya kwamba hawezi kufanya ibada ikiwa amekasirikiwa na mumewe. Sisi ndio password, sisi ndio namba ya nini? Ya siri. Huwezi kufanya miamala ya pesa bila kuwa na namba ya nini? Ya siri. Sisi ndio namba ya siri, wanatutambua. Sisi tunalaumu, da, tunaoa Kiislamu wanawake wanatuzingua, wanatutambua? Jibu ni kwamba wanawake wafanye nini jamani? Hawatutambui. Kwa msingi huu zoezi litakuwa gumu sana, na siku ya kiyama hesabu inatungoja. Lakini anasema tena Bwana Mtume Muhammad, ayyuma mraa matat wa zawjuha anha rad dakhalat aljanna, mwanamke yote anayefariki dunia hali ya kuwa mumewe amemridhia, mke huyu kama alikuwa mzuri maeneo mengine ya ibada, basi amehakikishiwa ataingia peponi, ataingia peponi bila shida. Kwa hivyo hadithi hii inafundisha mke anatakiwa achunge utii. Mke mjanja asilale usiku hali ya kuwa hajaomba samani kwa nani? Kwa mumewe. Tunao masura tuliowatengeneza kabla ya kulala, akuulize mme wangu, naomba nikuulize, kutoa leo nimekuudhi nini? Unamwambia matatu, anasema kama ni matatu namuomba Mwenyezi Mungu, kama kuna mengine umesahau ayajumlishe na haya, naomba radhi kabla ya kulala. Haya, mnakimbia mawaidha, mnao wanawake? Wewe kenge wewe unawe sema da, hiyo labda kwingine. Mke afikie kiwango hicho, asilale bila kuuliza makosa. Baba, hebu tuulizane, hawa wake tuliokuwa nao, tunao wake wa sampulio? Yaani kabla ya kulala aulize makosa yake ili umsamehe ndo mlale. Tunao? Lakini nikiacha namalizia hadithi ya mwisho. Anasema Bwana Mtume Muhammad, hii ya mwisho hii, hii ya mwisho hii, ya mwisho hii. Kila mtu anayejua, lakini kuna masomo. Idha sallatil mar'atu khamsaha wa samati shahraha wa hafidhati farjaha wa ata'ati zawjaha qila laha udkhul janna min ayyi abwabil jannati shit. Mwanamke akihifadhi mambo mangapi mabwana? Manne. Bonge la funguo, mambo manne kwa mwanamke. Hizi ni funguo za kufungua mlango wote wa pepo au takao. Funguo ngapi? Nne. Mtume kazipanga kwa ufundi. Funguo ya kwanza, mwanamke aswali swala ngapi? Tano. Funguo ya pili, afunge mwezi wa nini? Funguo ya tatu, astiri nini? Mwili wake. Alafu ndio funguo ya nne itapatikana ya mke huyu kumtii nani? Mume. Kwa hiyo ili mke amiliki keshi funguo nne, ni lazima zimewekwa kwenye utaratibu. Hebu tutulie kidogo, maana tunatenga mida ya mipira, eti maneno ya Mungu yanakosa wasikilizaji. Nyie tunakwamia wapi? Fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun. Maneno gani Muislamu uambiwe yapate thamani kwenye masikio yako? Maneno ya Allah yanadunda leo. Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata. Allah auliza, mnapata wapi jeuri ya kunikufuru mimi? Mnakosa hisia, mnakosa kutenga muda kwa ajili yangu, eti mnatenga muda kwa ajili ya mipira. Nyinyi ndio kukimbia mawaidha nyie. Kalla lau ta'lamuna ilmal yaqin, sivyo hivyo mnaferi. Lau mngekuwa na yakini ya kujua ninyi ni marehemu watarajiwa na mahakama inawasubiri siku ya kiyama, msingezini. Lau kama mngejua nyinyi mtakufa na mtasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, inna ilaina iyabahum thumma inna alaina, hesabu inaongoja. Lau mngekuwa mnajitambua, msingekimbia darasa za dini kwenda kuangalia mpira. Mkiona mnaweza kukimbia ibada, kukimbia darasa kwa sababu ya mpira, bado ninyi shahada zenu mziangalie upya. Rabbana zidna ilma warzuqna. Kwa hiyo hadithi inataja mambo mangapi jamani? Manne. Jambo la kwanza, ili mke afikie level ya kumtii mume, lazima amiliki funguo tatu za juu kwanza.
Akizimiliki hizi barabara, funguo ya nne faster. Sasa leo wanawake wamedondosha funguo, hata wanawake wa watu wanaoswali funguo hizi nne hawana. Sikiza vizuri, uangalie mke wako funguo anazo, usinipotezee. Funguo ya kwanza swala tano. Ili mke aweze kuongozeka vizuri chini ya mume, lazima swali swala ngapi? Swala wala dhikrullahu akbar, ndio ibada inayomleta jirani mja na nani? Mke kwanza atengeneze ukaribu na mwana wake kupitia swala, atengeneze uaminifu kwenye udhu, kwenye nguzo na sharti za swala. Uaminifu unatakiwa uimarike kwenye moyo wa mke. Hizi nguzo tano, hadithi hapa inataja nguzo mbili katika nguzo tano, na inataja stara, inataja toa ya mume. Hawezi mke kufikia daraja la kumtii mume ikiwa ibada yake ya swala iko mbovu. Hawezi mke kufikia daraja la kumtii mume ikiwa saumu yake ipo nini jamani? Mbovu, na stara yake mbovu. Sasa cha kwanza ni swala. Kwa nini? Katika swala mwanadamu anatengeneza uaminifu, anasujudu kwa Allah, uaminifu kwenye udhu. Leo kinachotesa wanawake wengi majumbani, uaminifu zero. Uaminifu, akifua nguo akikuta hela anarudisha. Anarudisha, labda nyie huko anarudisha. Nilikuwa Mtwara, bwana mmoja anasema, shehe, mimi nina bahati. Tuambie. Mimi juzi nimesahau pesa kwenye kanzu, elfu ngapi? 50. Nimefika sokoni, da, hela sina, nikaruka hewani, mke wangu, mke wangu, labaika mme wangu, nimesahau hela, ndio mimi Muislamu nimeziona shilingi ngapi? 30. Mme anamwambia mbona 50 umehesabu vibaya, ningekuwa mwizi si ningechukua zote. Yaani anajitetea. Jamaa ndo msikitini anasema yeye ana mke nini jamani? Ana bahati kapata mke mwema, kampiga ngapi? 20. Wenzangu nyie mnasemaje mkisahau zinapunguzwa au mnapigwa zote? Mwanamke mmoja anambia wanawake wenzake, yani mie nifue nguo ya mume nikute hela nimrudishie, labda mimi chizi na lamba zote mie. Yaani bonge la kibaka yani. Haya, na nyinyi vibaka mnao au? Katestini kawekeni 10 10 alafu mje mniletee majibu hapa. Ila sitaki lawama mimi. Swala imtengeneze mke. Ikiwa mke hawezi kuibia swala yake, alladhina yu'minuna bilghaibi, ili mke aimarike kwa mume kwanza amwamini asiyemuona, man huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akishajenga imani kwa asiyemuona, saumu nayo ikaja akamtengeneza imani ikazidi kukua, swala tanha anil fahshai wal munkari, saumu nayo la'allakum tattaqun, anatengeneza nguvu ya imani. Nguvu hii ni muhimu mno kwa mke, ndio utapata kumtawala. Ikiwa anamwamini Allah, hawezi kula mchana, Allah anamuona. Hawezi kukutana na mume, daku ikipitiliza hawezi kula, anajua Allah anamuona. Allah huyu ndio anamwagiza amtii nani jamani? Mumewe. Funguo ya tatu, hijabu. Ili mke aweze kuwa chini ya mume makini, mkono kwa mkono mpaka peponi kupitia ndoa, upate mke wa hafidhati farja, atunze nini jamani? Tupu. Mke aweze akavaa hijabu kama hajatangulia kuvaa nini? Imani. Ushahidi 7:26 Quran, ya bani Adam qad anzalna alaykum libasa yuwari sawatikum warisha wa libasu taqwa dhalika khair. Enyi wanadamu, nimewateremsheni mavazi ya kustiri miili yenu na mapambo nini, lakini nimewateremsheni vazi la uchamungu. Hilo ndio bora, hilo ndio nini? Tuendeni pamoja. Hilo ndio nini? Waumini, vazi la uchamungu ndio nini? Mke akitangulia kuvaa vazi la uchamungu, haya mengine yote yatavalika. Lakini akianza kuvaa haya kama moyoni hamna, huyo ataigiza. Kwa hiyo mke ili atawalike avae hijabu, kwanza avishwe nini? Takwa, imani ingie, ajue imani huwa Allah. Allah ndio aliyeniumba, anayenivisha. Inna alaina lalhuda wa inna lana sisi ndio tunatakiwa tuwapeni miongozo namna ya kuvaa, maelekezo mchukue wapi jamani? Kwetu. Namna ya kuendesha biashara, mahusiano, namna ya kuishi na wake, maelekezo mchukue wapi? Kwetu. Mke huyo sasa, funguo ya nne na kaa levo wa ataati zaujaha, huyu ndio atamtii mume. Leo wanaume tunalalamika wanawake hawaeleweki, tunatafuta pesa kwa tochi, unarudi nyumbani au mapenzi kwa tochi, mpaka unakaribia kuscratch yani. Si wenzangu nao hivyo hivyo. Ndio hizo. Na utateseka sana kenge wewe. Mkikosa mida ya kutafakari dini, ya kufanya fikra ya dini, Mtafanywa fikra za nini? Za kiibilisi. Ndio. Kwa hivyo naomba nitangaze rasmi, ili mke aweze kuwa chini ya mume, toa ipatikane, ni lazima amiliki funguo ngapi jamani? Haya, tuulizane hapa. Kuna watu tunalalamika wanawake wanatusumbua. Hebu twendeni kwenye ukweli. Muungwana asihangaike na matokeo, bali aende kwenye nini? Kwenye chanzo. Msihangaike kunyosha kivuli. Uliopinda ni nini? Ni mti. Mtateseka sana kivuli kila siku, mbona kinyoki? Nendeni kwenye mti. Nendeni kwenye imani. Mmenielewa nyie? Au hamnisomi dini ya kwetu? Wama umiru illa liya'budullah. Hamkuamrishwa ninyi isipokuwa mwabudu Allah. Mnamwabudu vipi? Mukhlisina, mtakasieni dini. Wakati wenzenu kwa muda wao wanatakasa mipira, wanakimbia madarasa ya msikitini, wanakimbilia kuangalia nani? Mnyama. Mijitu imepinda hadi kwenye kulateni, hamna. Lazima tuwapige. Mwaka unachukua. Yanachezea maji kama mibata. Alafu unakuja kuswali eti. Watu wengine wanaingia mpaka na mikeka ya kubeti msikitini. Mikeka ya kubeti watu wanayo. Kweli nyinyi kweli mmetoa shahada nyinyi? Kweli huu ndio Uislamu ulioacha mtume huu. Mtume kaacha Uislamu wa fikra ya umma, mtume analia kwa ajili ya umma. Tunalizwa na mipira. Tunajitambua kweli sie kweli? Tumetoa shahada sie kweli? Tutamwambia nini Allah? Muislamu unapata ujasiri, unasimama kumwelekea Allah kwa kusujudu, unamsimamia Allah, unasema nimesimama kwa umakini kabisa, wakati unanuka ushabiki wa mipira kwenye moyo. Kweli unamsujudia Allah wakati una uchafu wa mipira kwenye moyo, mikorokoro ya dunia yote imejaa. Umetoa shahada wewe? Iangalie shahada yako. Acha ujanja wa Kiislamu, ujanja mwingi mbele kiza, kuna cha mjanja. Yaani wewe bonge la pimbi yani. Chane chane. Ndio, hapa tunamalizana hapa.